Leo nataka nikwambie kwamba haya mwanaume ndo anayoyaangalia sana kwa mwanamke ambaye anahitaji awe naye kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Ukiona umeyakosa haya, yani kila mwanaume atakuwa anakukimbia na unaanza kujiuliza maswali kwamba hivi mimi nina changamoto gani? Mbona mambo mabaya yamekuwa yakiniandama kila wakati? Ndo ningependa utafakari juu ya haya. Je, yapo kwenye maisha yako? Kitu cha kwanza, je, mnavutiana na mna mapenzi wewe na mpenzi wako? Ikifikia hatua kwamba yeye anakuvutia alafu wewe haumvutii, au wewe unampenda na yeye hana mapenzi yale ya dhati kwako, yani huyo mtu kucommit kwako sahau. Lakini kitu cha pili ni ile passion na friendship. Je, ni marafiki kiasi gani? Lakini pia una shauku kiasi gani ya kimaisha au shauku fulani kwenye kitu fulani, kwenye kile unachokifanya. Mahusiano yenu au urafiki wenu, mna shauku ya kufanya nini kwa watu gani? Ukiwa hauna shauku kwenye maisha, hauna passion kwenye maisha, ni ngumu sana kwa mwanaume kukuona kama wa thamani. Wanaume wengi wanatafuta mwanamke ambaye ana ndoto fulani, ana focus, sio tu mapenzi. Usifocus sana kwenye mapenzi. Inawezekana akuweke karibu, alafu wewe akili yake yote itoke hata kwenye kazi, itoke hata kwenye malengo yako, eti unahamia kwenye mapenzi. Yani hapo umeshapunguza credibility ya kuja kuolewa. Lakini kitu cha tatu, anaangalia uaminifu wako, imani yako juu yake, lakini na jinsi anavyoweza kukutegemea, yani una mchango gani? Kwa sababu usije ukaenda tu mikono mitupu kwamba unamtegemea ukiwa ni dependent. Ndio maana asilimia kubwa kwa sasa wanaume wanahitaji mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye ana kitu, mwanamke ambaye sio mzigo. Kwa hiyo ukiona bado una mzigo, bado ni mzigo kwa mtu, bora it's better subiri kwanza, pambania maisha yako, simama wewe kama wewe. Hapo ndo utaweza kuteka akili ya huyo mchumba au mpenzi. Lakini cha nne, huwa anataka, je, uko stable kihisia? Sio mtu ambaye yani ukiona tu ishara fulani, oh, umeshaniacha, umeanza kupiga kelele, kupiga simu, kutuma ma message, oh, yawezekana unaongea na wapenzi wako, ndio maana kila wakati unatumika, au ndo yani unakuta sasa yani hauko stable. Unaanza kumwambia, oh, mimi siwezi nikalala, siwezi nikasinzia kwa ajili yako, oh, mimi kwa kweli yani nisipoongea na wewe mimi siwezi nikafanya chochote, yani mimi moyo wangu unauma kwako, hivi ni lini tutaanza kuishi wote, sio nini? Yani unaanza kuonesha kwamba una kiu kubwa yani juu yake. Sasa ile kiu yako ndio itakufanya kiu yake iishe na aanze kuona ni kama mzigo kwake. Lakini pia cha tano ni maturity. Umekuwa, umekomaa. Yani mtu ambaye sio dependent tena kwa wazee, kwa wazazi wako. Ni mtu ambaye unaongea logic, unapanga mipango ya maisha, ya malengo, sio utoto utoto. Nataka nikwambie hivi kwamba muda mwingine wanaume kama anataka kuoa, yani hataangalia maswala sio ya mahaba, sio oh my dear, sio unaanza kulegeza sauti, unaanza kujifanya yani mtu ambaye yani kama mapenzi ndo yamesha kuchanganya akili. Hapana, jifanye mtu ambaye umekomaa kihisia, umekomaa kiakili, umekomaa kimwili, mwenye focus, mwenye malengo, mwenye ndoto, na kweli unao uwezo wa kulea familia, kutafuta pesa na kuboresha maisha. Kwa hiyo kama hujakomaa, kama hujakuwa, hebu anza kuonesha ule ukomavu. Yaani unajua mtu aliyekuwa anaangaliwa hata kiakili kwamba sio mtu tena wa kulialia, na inapotokea tofauti kwenye mapenzi, sio uanze kutia huruma, sio uanze kulia, sio uanze kubembeleza, sio uoneshe ile hali kwamba yani sasa wewe ni kama mtoto mdogo. Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana unahisi ukianza kutia huruma, kulialia, kudekadeka kwa mpenzi wako kwamba ndo njia sahihi, lakini kwa mwanaume anakuona ni kama mtu ambaye hujakomaa kiakili na hauwezi ukahandle situation. Kwa ataanza kuchanganya akili ila akupime akili. Kwa ndio maana jiweke kama mtu ambaye umekomaa. Yaani hata kama afanye kitu ambacho hakijakaa sawa kwako, unakihisi ni kama alitaka kuumiza, jifanye kama mtu ambaye hautoumia. Yaani kuwa mtu ambaye mkomavu, kwamba uwe tayari muda mwingine kama haeleweki, uwe na uwezo ule wa kusema hichi kitu is nothing, toka kwenye maisha yangu, au sitaki mambo ya ajabu ya hivi. Kwa sababu ukizidi kuonesha utoto, yani atafanya ila akukomoe, akuoneshe kwamba yes, lazima ukue. Kwa sababu unakoelekea kwenye ndoa ni sehemu ambako utapitia changamoto, utalea watoto, muda mwingine utakimbiwa, muda mwingine utanyimwa huduma, muda mwingine. Kwa hiyo lazima ujue naingia vitani. Kwa hiyo vita yoyote haihitaji utoto na kudeka, bali lazima ukomae ili uoneshe kweli sasa nafaa kwa ndoa. Lakini cha saba, lazima uwe na positive outlook, disposition. Unajiweka ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye yani ni kama mhanga, kwa sababu watu wengine unaweza uwe kwenye mahusiano na mwanamke fulani, lakini anaonekana ni mhanga, ana shida, yani hayuko stable, ni mtu ambaye yani anahitaji mtu fulani ili akamilike kihisia, kimwili, kimaono, kimawazo. Ukiwa ni mtu ambaye hauna misimamo kwenye maisha, ukiwa ni mtu ambaye yani unatia huruma, ukiwa ni mtu ambaye yani kimaisha yani hauoneshi ile outlook au muonekano wa kuonekana kwamba unawaza mambo chanya, uko chanya, basi hiyo ni hatari sana. Bora badilika, anza kubadili mtazamo wako. Lakini kitu cha nane ni ile sociability. Je, una socialize vipi na yeye, watu wengine? Unajiweka mtu ambaye sasa umekomaa, una uwezo wa kuinteract in the way that yani unatengeneza connection ile kwa ajili ya mafanikio, malengo na ndoto kubwa, sio tu yale kwamba unakutana tendo tu basi kwisha. Hapana, usijiweke au usijiposition kama mtu. Kuna point ya kusocialize kama mtu ambaye unapanga mipango, malengo, kitu cha msingi. Lakini pia cha tisa, unatakiwa ulinde afya yako. Afya yako ikiteteleka utakimbiwa. Hakuna mtu atataka apeleke kitu ambacho kinakuja kumpa changamoto. Ndio maana lazima ubadilishe mfumo wako wa vyakula, ndio maana lazima ubadilishe mfumo wako wa maisha. Lazima muda mwingine uwe tayari kuinherit tabia ambazo zinakufanya uwe na afya njema, sio kutumia vitu vya sukari sana, sio kupenda kushiriki tendo hata bila kufanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uanze kujali afya yako. Lakini cha 10 ni hii mvuto wako wa kimwili. Yaani usijiweke shagarabagara, vaa vizuri, nawa vizuri, oga, weka nguo. Sisemi kwamba lazima uwe na sura fulani, kwamba urembo sijui maji ya kunde mara umbo namba 8. Hayo ni ya ziada. Ndio maana ukikaa ukachunguza wanawake wengi wanaokuja kuolewa, hata ukifuatilia sura, hata muda mwingine ya kawaida, muda mwingine umbo la kawaida, lakini ndio wako serious, kwa sababu wale huwa wanaonesha ile seriousness kwenye maisha, hawataki kuchezea maisha yao. Sasa wewe ukiwa unadeka, wewe ni mrembo, labda sura umbo namba 8, sijui mara nina sura nzuri, alafu unaanza kulia lia, kudeka deka kama mtoto mdogo. Haya ni mambo ambayo wanawake wengi wazuri huwa wanakimbiwa na wanakuja kuolewa wanawake ambao wana sura za kawaida, lakini wako serious na maisha. Na wewe tengeneza mvuto kwenye maisha ambao unaonesha ule seriousness, sio kudeka, kuvaa nguo za ovyo au kujiweka mtu ambaye hauna heshima. Lakini kitu cha 11 ni ile ambition. Una maono gani? Una kitu gani cha ndani kinalenga kufanikiwa? Mwanamke yeyote mwenye malengo, mwenye ndoto, mwenye maono ndo anayefaa kuolewa. Sio yule ambaye anakuja anawaza kuvaa kila fashion isimpite. Sio mwanamke analenga oh, sijui niwe na simu fulani. Sio mwanamke ambaye ana oh, mimi sijui nini, mashoga zangu. Yaani ukijiweka kama mwanamke ambaye hana focus, unapenda kuspend kuliko ku-earn, ni hatari. Jitengeneze kama mwanamke ambaye uko na wewe una ndoto, unataka mafanikio. Ukiwa uko kwenye position hiyo, sio kuchuna bali kutengeneza. Nakupa uhakika hakuna mwanaume yeyote atakukataa. Inawezekana unaendeshwa na tamaa kwa sasa, inawezekana unataka vitu vya bei ya juu na wakati bado. Pambania maisha yako, usiwe tegemezi, na hapo ndio utaweza kumpata mtu ambaye atakuthamini, atakujali, atakuheshimu na utaweza kudumu naye. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John.
I love you. See you on the next lesson.